Don't determine the shape na the future of this country. Ukipenda unaweza ita Kenyans first. Wakenya kwanza 'cause wako over tribe na faith, wakivalue familia na bidii. Juu wako positive na optimistic about the future. Badala ya kupursue careers ka law, teaching, IT, medicine na engineering, majority wangeanzisha biashara zao na kitu ka 11% wangekuwa wakulima one mazao. Juu urbanization ina come speedy, so ameona demand earlier competition na off farm employment. Mayouth hawana kazi, ni masufferers, washagundua kuna job, ndio maana ni rahisi wa kuwa manipulated na politicians. Na hii ni risk. Hii ni risk ina undermine democracy na good governance, kioo cha jamii. I speak of a crisis of integrity among the Kenyan youths. Na leo nabonga kuhusu identity, employment, values, education, political participation na aspiration. Youth na gava juu tayari future alisha mask off. Kenya inahitaji partner prayers ya mashekh na mask off. Economy iko juu kawa axis za Cartesian plane, hakuna mentors my brother. Ni Young Thug na Lil Wayne, na kila msee ana point mkono lawama kwa mwenzake. Hii ni kama food chain. Unga 90 imenipa food for thought. Wanaoiba mamilioni na mwizi wa kuku, nani anakuwa shot on spot?
Nani anatoka na bond kwa court?
Corruption okay, but don't get caught. Tusipofocus ka bibi a lot, trust me, Kenya taturn to be a pill of salt. Kama kawa ndani ya Sauti ya Pwani, OLM, you know how we do, it's a gang gang season. Acha Gun Shika Mic Young Series. Skirt skirt.